Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mwenzetu wa lugha ishara ni Ann Wangechi.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Mtazamaji, karibu fuatilia taarifa hizi pia kupitia mitandao ya kijamii haswa Twitter at KBCChannel1, at Betty Gatonye na at Ahmed Juma Bhalo. Fuatilia taarifa hizi hapo pia, ama unaweza pia kutoa maoni kuhusiana na taarifa ambazo tunakuletea jioni ya leo. Karibu. Wadau katika sekta ya utalii wanasema kuwa bei mpya za mafuta ya petroli zitasababisha ongezeko la ada na huduma katika sekta hiyo, hali ambayo huenda ikahujumu juhudi za kufufua sekta ya utalii humu nchini.
Chama cha wamiliki wa mikahawa kimesema ongezeko hilo la bei za mafuta litasababisha baadhi ya watalii kuzuru mataifa jirani ambako ada za kitalii na bei za nishati ni nafuu.
Kenya huenda ikapoteza umaarufu wake kama kivutio cha watalii kwa mataifa jirani kutokana na bei za juu za bidhaa za mafuta ya petroli. Wadau katika sekta ya hoteli wamesema ongezeko la bei hizo litaongeza gharama za usafiri wa ndege na barabarani na kuathiri utalii kwa jumla.
Our value chain is very dependent on transport. So whether it's the cost of an air ticket, whether it's the cost of delivering cabbages to your hotel, whether it's the cost of transporting that guest from here to the safari circuit, so the impact will be very huge.
Wadau wa sekta ya utalii wanahofia kuwa mataifa jirani yamepunguza bei za bidhaa na huduma za kitalii na hivyo kupunguza ada ya utalii.
It's a fair system given that when we look at other countries that compete for the same tourists that we compete for, the costs are fairly lower, probably even 40, as much as 40% lower.
Aidha, wadau hao wanapendekeza mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuimarisha utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ili kuvutia imani ya watalii wa kimataifa.
There are many, many platforms being given, online platforms where you can actually go in and register and get vaccinated. It is the only safest bet for you as an individual, for us as a country, for us as a region, to protect our businesses, to protect ourselves.
Idadi ya watalii imepungua kutoka milioni 7 mwaka 2019 hadi milioni 2 kwa sasa, huku mataifa ya Afrika Mashariki yakipoteza kwa jumla shilingi bilioni 400.